Hapana.
Umetokea Morogoro?
Ndiyo.
Morogoro! Nenda Morogoro, eh? Umetoka Morogoro?
Ndiyo.
Una mahangaiko na mateso ya muda mrefu.
Ni kweli.
Hakuna kitu kinaenda kwenye maisha yako. Lakini pia naona umefikia maeneo ya Mwananyamala.
Ndiyo.
Ukaingia Mwananyamala. Uingie Mwananyamala.
Ndiyo.
Ukaingia Mwananyamala. Kabla hujafika hospitali, ukakata kulia, ukateremka kona ya kwanza, ya pili, ya tatu. Naona nyumba yenye geti jeusi, ukaingia ndani. Ndani ya hiyo nyumba kuna magari mawili. Gari ya kwanza ni ya Kruger na gari nyingine nyeusi ni ndogo. Rababa shekente. Na ndani ya hiyo nyumba naona mkia kwa rafiki.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Mwananyamala kwenye hiyo nyumba kuna kokoto kokoto.
Ni kweli. Ni kweli.
Ukaingia ndani, kuna sebule, kuna chumba cha kwanza, chumba kajiko, chumba kingine cha pili mwishoni, hiki cha pili kina na choo ndani.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Rababa sheke ntekere bosi. Lakini pia kuna TV kubwa ukutani, kuna kochi hapa dogo, sofa zuri sana.
Ni kweli. Ni kweli.
Kere bobo shanda la mosi. Ukaingia ukakaa.
Ni kweli.
Nataka niende kuonana na huyo nabii.
Ni kweli.
Na nikionana na huyo nabii, Mungu unisaidie.
Ni kweli.
Na leo anakusaidia Yesu. Anakutoa mzigo wowote ulio ndani yako. Una mme? Una mme? Ulipata wa kwanza akaumiza sana moyo wako.
Ni kweli.
Alikuwa akiishi karibu na SUA.
Ni kweli.
Rakakakayantari boss. Huyu mwanaume alikuwa akiishi karibia na chuo cha SUA.
Ni kweli.
Kere baba yantarabose kemahandori kakantai. Alikuwa akiishi karibia na SUA.
Ni kweli.
Aliumiza sana moyo wako.
Sana.
Ulifanya na yeye mambo mengi.
Sana.
Mengine ya siri uliriski hata mali zako.
Sana.
Karabobo shente. Alikuja kuumiza moyo wako.
Sana. Ni kweli.
Ukamuacha ukapata mwingine.
Ni kweli.
Kwanza huyo ulisema utakuwa na mwanaume tena.
Ni kweli.
Aliumiza moyo wako sana.
Ni kweli.
Lakini Mungu ameshamwandaa mwanaume wa maisha yako.
Amen.
Ambaye huyu mwanaume kwanza ni mcha Mungu.
Amen.
Hawa hawakuwa wanampenda Mungu kama wewe.
Amen.
Na wamekufanya hutaki tena mwanaume.
Amen.
Haupendi mwanaume.
Ni kweli, ni kweli.
Hata ukiona simu imelia ni ya mwanaume unakata.
Ni kweli.
Hata marafiki zako huwataki. Umechukia maisha unayoishi, hata kazi hutaki. Kazini pia ni vita. Kwenye familia ni vita.
Ni kweli.
Wanakupigia simu, unaolewa lini?
Ni kweli.
Wewe unaolewa lini?
Ni kweli.
Hivi unawaza nini? Basi zaa. Nakwambia hivi.
Ni kweli.
Hautazaa ovyo ovyo, utaishi kwenye ndoa takatifu.
Amen.
Mungu anakuondolea aibu kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Kuanzia leo kashukuru Mungu, usiombe chochote.
Amen.
Utaolewa. Na utafanya kazi anayotaka Mungu.
Amen. Amen.
Sio hii yenye mizengo mizengo.
Amen.
Maanake hauna kibali.
Amina.
Waliokukataa na kukupiga teke, Mungu anaenda kukubariki na vitu vya kimwili.
Amen.